Karibuni katika YouTube channel yetu. Jamani, siku hii ya leo tutakwenda kubana vitunguu zinga style. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Jinsi ambavyo tutaanza jinsi ya kubana ngata hii, upande wa nyuma utaanza kwa kutengeneza kama mkeka. Fanya kama unasuka mkeka. Yaani unachukua kushoto, unaizungusha. Unachukua kulia, unaizungusha. Hivyo hivyo mpaka ambapo tutafika upande wa mbele. It's very very simple. Lakini kutokana na maombi ya watu wengi, kupitia vitunguu hivi tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana style mbalimbali. Kwa hiyo unapomaliza kutizama video hii, hakikisha unatizama na video inayofuata kwa sababu yatakuwa ni mengi mazuri ambayo utajifunza na ya kujenga zaidi. Okay, let us go to the point. Okay. Kama ambavyo unaona naendelea kutengeneza mkeka kuendelea upande wa mbele, nachukua nywele kidogo kidogo, hii itaipa umbo zuri kabisa nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kadri ninavyozidi kuchukua rasta ndivyo ambavyo mkeka wangu unazidi kuonekana hivi upande wa nyuma, okay? Kwa hiyo tutasokota hivyo mpaka ambapo tutaenda kumaliza upande wa nyuma, kisha tutageuka na kuonyesha upande wa mbele itakuwa na muonekano gani. Hii ni picha ambayo inaonyesha upande wa nyuma uko kama hivi. Baada ya hapo sasa tuelekee upande wa mbele. Tutageuka na mteja wetu ili upate kuona. Hakikisha unaweka mkeka, unachukua moja, unazungusha mbili, unazungusha mpaka pale ambapo utazimaliza nywele zako za upande wa nyuma. Style hii ni nzuri sana na inavutia zaidi. Jambo la msingi ni kwamba hakikisha unafuata prosesi zote za ubanaji. Kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa basi utaniambia. Pia usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza live, jamani karibuni sana. Ada yetu ni shilingi 300,000 tu kwa muda wa miezi 3 na mafunzo yetu ni ya uhakika. Karibu sasa ujiunge nasi. Kwa baada ya kumalizia upande wa nyuma, nitakwenda kuelekeza upande wa mbele. Jambo la msingi, hakikisha unanifollow kupitia page yangu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Okay, let us go go go. Yeah, hii ni zinga style, lakini pia tunaweza tukaita zinga au ngata. Unaweza ukapendekeza wewe katika sehemu ya comment style hii tuitaje. Upande wa nyuma ni kama ambavyo inaonyesha katika picha. Unaposokota make sure inakaza kabisa, kisha ukishakaza upande wa nyuma, elekea upande wa mbele ili kukaza zaidi na zaidi. Okay. Let us go, let us go. Kwa hiyo sasa baada ya hapa twende tukaonyeshane itakavyo kuwa upande wa mbele. Nitasokota vizuri nywele zangu. Nitakwenda kusokota mpaka zile za mbele, yani nitazimaliza zote zote. Baada hapo nitabakia na unywele ambao nitaenda kusokota ili itokee style yetu ya ngata kwa siku hii ya leo. Unaweza ukapendekeza pia tuihitaje style hii jamani, kwa sababu hakuna mimi, hakuna ninyi bila sisi, okay? Upande wa mbele ndo kama hivi ambavyo unaona. Itategemea kama unasokotea upande wa mbele, I mean kulia, utazungushia ngata yako kulia. Kama unasokotea kushoto, utazungushia ngata yako kushoto kama hivi ambavyo unaona. Sisi siku ya leo tutaisokota nywele yote hii ikaze vizuri kuelekea upande huu wa kulia kwenda kushoto kama hivi ambavyo nitakwenda kuonyesha siku hii ya leo. Kwa kama utaangalia urahisi wako wewe, either kulia au hata kushoto, okay? Mbali na hapo jamani, namba zetu za simu ni 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa wale ambao mtahitaji either kujifunza au huduma yoyote, kwa sababu tunafanya makeup, tunasuka, pamba maharusi na vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa pia unaweza ukapata huduma yetu kwa namna moja au nyingine. Kwa baada hapo tutakwenda kuisokota sasa upande huu, itakuwa kama hivi, tutakwenda kuimalizia hii hapa. Okay? Tutaimalizia hii, tutasokotea kabisa. Kama unataka nywele ya mteja wako huyu ikae muda mrefu, shona kwa kutumia uzi na sindano. Nywele hii itakaa muda mrefu zaidi. Hii watu wengi sana wanaita ngata au zinga style. Kwa hiyo unaweza ukaamua na wewe nywele hii uite vipi, whatever the case. Hata kama haujui, mteja anapokuletea nywele kama hii, endapo umejifunza kupitia YouTube channel yetu, itakuwa ni rahisi wewe kuweza kubana. Baada ya kushona, naomba nikwambie kwamba kama umeelewa basi usiondoke bila kutuachia comment. Kama kuna nywele pia unatamani kujifunza, usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Mbali na hapo, Hakikisha unatembelea video zetu mbalimbali ambazo tayari tumekwisha kufundisha mambo mengi mazuri, hususan katika swala zima la urembo. Ushonaji ni wa kawaida tu kama huu ambao unauona. Baada ya hapo sasa, kitakachofuata nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umeenjoy the video na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Upande wa mbele inaonekana kama hivi, upande wa pembeni inaonekana kama ngata, na upande wa nyuma nitakuonyesha katika picha jinsi ambavyo inaonekana. Je, una lolote? Kama ndiyo basi tuachie katika sehemu ya comment. Kama hapana, make sure una like, una share na una comment. This is our final look. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mafunzo zaidi na zaidi. Bye bye.